Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ebana, mambo vipi? Leo kwenye headlines za leo ni kuhusiana na Dida Shaibu ambao ni mtangazaji wa kipindi cha Wasafi, kipindi cha Mashamsham. Anaonekana kwamba harusi yake imefika kabisa muda mwafaka, anaonekana kabisa kwamba yuko tayari kwa ajili ya ndoa, na japokuwa na mambo mengi sana na ni mtu ambaye amekuwa na shughuli ambayo sio ndogo, shughuli zake nyingi zinakuwa kubwa kwelikweli, lakini nafikiri hii inayokwenda itakuwa ni kubwa zaidi ya zilizopita, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza kuolewa. Ameolewa mara tatu. Of course watu wengi wanasema kwamba ni ndoa yake ya tatu, lakini ni bahati pia, kwa sababu ukiangalia kwa age alionayo na nini, kuona mwanamke anaolewa mara tatu, na ukiangalia wapo wanawake wengine ambao of course hawajaingia kwenye ndoa hata moja, lakini mpaka hivi sasa wameenda age na hawajaolewa na hakuna hata mpango huo. Kwa hiyo ni bahati iliyoje, kwa sababu ukiangalia kwamba ndoa ya kwanza aliolewa na Mchopa, lakini mwisho wa siku ikaparaganyika na nini. Sasa hivi tena ndoa ya pili akaolewa na Bwana Jumanne ambao alikuwa anafanya naye kazi pamoja, unaona. Lakini pia bado anaendelea kutembelea nyota kwamba ana bahati iliyoje. Japokuwa ni kwamba ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kazi zake na nini na vitu kama hivyo. Ameonekana pale Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham, ni mwanamke ambaye ndo ni kinara katika kipindi hicho na anaongoza vizuri kabisa. Hiyo nafikiri imemfanya kwamba moja kwa moja kwamba kumpa nafasi kubwa sana katika upande wa maandalizi ya harusi yake. Harusi yake imekuwa na mambo mengi sana, imekuwa na mambo mengi siku by siku, yani zawadi zisizo katika, kila siku amekuwa akimpelekea zawadi watu kuanzia pale kazini, mtaani, pamoja na sehemu mbalimbali. Michango tu peke yake nafikiri alisema kwamba harusi yake inaweza kasimamia mpaka ikafika milioni 200. Hiyo ni harusi tu na maandalizi yako mbalimbali. Na kipindi cha nyuma wasanii mbalimbali walijitokeza kuchanga michango mbalimbali, akiwemo Diamond Platnumz ambaye alisema kwamba anasubiri watu wengine wachange afikishe yeye atamalizia mchango wake. Lakini wasanii wa Bongo Flava kama vile Rayvanny pia alisema naye atachangia kama milioni 10. Hamna ni huyu msanii mwingine ambao ni Mbosso alisema atatoa milioni 5. Lakini wasanii pia wa filamu ambao ni Irene Uwoya alitoa sema atatoa milioni 8, milioni 8 pamoja na Aunty Ezekiel ambaye alisema pia atatoa milioni 4.
Mimi simu yangu imezima.
Kwa ni harusi ambayo ina mambo mengi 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 sana.
Shepu imekaa yenyewe.
Je, unamfahamu ambaye kwamba anamuoa huyu mtu Dida?
We, bila kukalishwa. Asante.
Labda unamfahamu anayemuoa ni nani? Anayemuoa Dida ni meya, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye makazi yake makubwa zaidi ni pale Ilala, ambaye anaitwa Bwana Omari Kumbi la Moto. Huyu Bwana Omari Kumbi la Moto ni mwanasiasa mkongwe sana kwenye siasa, amekuwa muda mrefu sana kwenye upande wa siasa. Ndio mtu ambaye anamuoa, ni mtu ambaye kidogo ameenda age na nini. Nafikiri ni katika wanaume wote ambao Dida amekuwa nao, huyu atakuwa ni mwanaume wa aina yake ambaye katika maisha yake ya ndoa. Japokuwa kwamba hapo nyuma tayari katika Bwana Mchopa aliwahi kuzaa naye mtoto, lakini haijalishi hivyo. Inaonyesha kabisa kwamba Dida amekolea zaidi kwa huyu Omari Kumbi la Moto, na umeona kwamba wafunge kabisa ndoa ya kudumu na nini kitu kama hicho. Ni mtu ambaye kidogo ni mkubwa na ana nafasi yake, wadhifa wake mjini, kwa sababu ndio meya wa Dar es Salaam ambao jiji kubwa kabisa pale akiwa analiongoza. Dida leo ameonekana yuko saluni na akiwa na gari moja ambayo ni gari imeandikwa kwamba just married. Nafikiri ni maandalizi ya ndoa rasmi sasa. Dida anaelekea kwenye ndoa na michango iko mingi ya kutosha kabisa katika kuhakikisha kwamba harusi inafanyaje, inatimia. Ni headlines za leo kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na vitu vingine kitu kama hicho. Kikweli ndoa ni bahati, na bahati kikweli inamtembelea, inazidi kumtembelea siku by siku, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna wengine akiachika leo basi hawezi kuolewa tena, lakini yeye amekuwa akiolewa anaachika na ilisemekana kwamba kwenye ndoa kama ya Bwana Jumanne ambaye ni mfanyakazi mwenzie katika redio moja hapo Tanzania, walioana, lakini ikasemekana kwamba Bwana Jumanne amekuwa akimpiga sana na akashindwana kufanyaje kuendelea katika upande wa ndoa.
Na alivyoona hivyo basi akaamua kujitenga pembeni na kuamua kuanza maisha yake ili kusudi aendelee na vitu vingine. Baada ya hapo akaona kwamba ajiunge na Wasafi FM. Wasafi FM amekuwa na nyota kubwa sana pale na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, na amekuwa anaendesha kipindi ambacho kinapendwa na watu wengi sana, kipindi cha Mashamsham. Ni kipindi ambacho kinakuwa na heka heka nyingi sana katika vipindi vya redio, na imeonyesha kabisa kwamba ni wazi uongozi wa Wasafi na Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV wanamsapoti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Mama Dangote yuko na yeye bega kwa bega, ukiangalia Diamond Platnumz ambaye ni boss wake yuko bega kwa bega kwenye harusi yake na watu wengine, kwa sababu anaolewa na mtu pia ni mtu mkubwa serikalini, ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana katika mji wa Dar es Salaam pale kama meya, na ni mtu ambaye kidogo ni age, ana umri mkubwa, ni mtu ambaye kidogo anajitambua. Nafikiri ni wakati sahihi kwa mtu kama Dida kuchagua mwanaume ambaye kidogo anaendana na level yake. Nafikiri itakuwa ni nafasi yake bora sana kwa kuweza kudumu kwenye ndoa. Of course hizo ni stories za leo, na ukiangalia wako wengine wamemtakia kila la heri na nini, lakini kuna Mwijaku DC wa Instagram, yeye anasema kwamba tumpe siku ngapi kukaa kwenye hiyo ndoa. Of course siku zote ubaya waishi, lakini ndoa ni jambo la heri, kwa hiyo tunamtakia kila la heri katika ndoa yake na nini, vitu kama hivyo, adumu na vitu vingine viendelee. Hiyo ni headline ya leo. Au wengine wanaweza kuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na watu, lakini in short ni kwamba inategemeana yeye mwenyewe amekusudia nini labda katika ndoa, ni kwenda kuishi au just.